Yes, habari za muda huu. Leo ningependa kuwapa kitu tofauti kidogo. Kila mtu analijua limao na faida zake zipo nyingi tu, ikiwemo kutumika kutengenezea dawa za tiba mbalimbali. Mfano tiba ya ngozi, tiba ya kifua na nyingine nyingi nyinginezo. Lakini leo na kuonyesha faida tatu tu kutoka kwenye limao. La kufahamu kwanza, limao ni tunda lenye umajimaji wa asidi. Yaani ni tunda lenye citric acid na wingi wa vitamini C.
Tuanze na kukata harufu ya kikwapa. Huu ni mbadala mkubwa wa matumizi ya deodorant ambazo ni chemical na pia hufubaza nguo katika maeneo ya kwapa kwa kiwango kikubwa sana. Unachotakiwa kufanya ni kukata kipande kidogo tu cha limao na kupaka kwa pani. Subiria bila kusafisha kwa dakika 5 mpaka 10. Kisha nawa au nenda kaoge kabisa. Hutokaa na kusikia harufu ya kikwapa zaidi ya siku 5. Yaani unaweza ukakaa hata siku 5 usisikie harufu yoyote ya kikwapa. Kwa maana nyingine, ile deodorant uliokuwa unatumia kila siku kupaka kabla ya kwenda katika mishughuliko yako, wewe kwa sasa utakuwa unaoga na kwenda kwenye mishughuliko yako ukiwa safi kabisa. Unaweza paka tena baada ya siku 3 na kuendelea. Usitumie njia hii baada ya kushevu, yaani kama umeshevu usijipake limao. Unaweza fanya hivyo katika maeneo mengine ya mwili ambayo unaona yanatoa harufu mbaya. Unaweza fanya hayo bila shida yoyote na ikakupa matokeo mazuri tu. Pili, unaweza kutumia katika kusafishia vitu vya chuma au bati, vitu vya jamii ya bati tuseme. Mfano ni vile vitu ambavyo unaweza vikapata uchafu endapo vikiwa jikoni au na kuendelea. Kwa kusafisha vitu vya chuma ambavyo uchafu umegandia, kama nilivyotoa huo mfano, ule uchafu wa jikoni, uchafu unaonata uliochanganyika labda na mafuta, mfano yale mafuta ya samaki yale ambayo yamekaangia, yameangukia angukia, kitu kama hicho. Lakini katika hili kuna cha ziada inabidi uwe nacho, baking powder. Andaa baking powder hizi za kawaida hizi za Simba madukani 700, 800 unaweza ukapata. Andaa na limao lako. Sambaza unga wa baking powder katika eneo unalotaka kusafisha. Kamua limao lako katika chombo kisha umiminie, au kamulia limao moja kwa moja katika sehemu uliosambaza ule unga wa baking powder. Subiria kwa dakika 5 kisha anza kusafisha kwa brush tu ya kawaida la vyombo. Ukimaliza hapo, unaweza ukafuta tu na kitambaa safi na sabuni. Tatu ni katika kulainisha maeneo katika mwili ambayo kidogo huenda yamekakamaa. Mfano kama nyayo za miguu yako zimekakamaa au zina ugumu ugumu fulani hivi. Unaweza kutumia limao kufanya unyayo ukawa soft au laini tena. Unachotakiwa kufanya ni rahisi tu. Chagua siku au muda ambao hauna shughuli nyingi za kufanya, angalau kwa sekunde 30 au angalau kwa dakika 30 hivi. Kata vipande vidogo vidogo vya limao vikiwa na maganda yake. Yaani vikate vidogo dogo tu na maganda yake. Kisha weka chini ya unyayo, valia na soksi, tulia kwa hizo dakika 30. Unaweza kutumia muda huo kuangalizia TV, yani unakaa zako umerelax, unaangalia TV ndani ya dakika 30. Unaweza kutumia pia kuangalia vitu mbalimbali, unaweza ucheze game ama maigizo mbalimbali. Baada ya hapo, toa kanawe miguu yako. Utanishukuru baadaye. Miguu itakuwa ni laini bila shida yoyote. Leo nilikuwa na hayo tu. Asante, usisahau kusubscribe, kulike. Kama hujaipenda pia una dislike. Weka comment yako kama unahitaji chochote kingine cha ziada. Asante sana.